Nimechukua nyingine. Internet ya. Na vipi? Ungetumia hata nani? Ile map. Ingeweza kustable. Maana hapo ungekuwa umeshikilia, mimi natembea na kamera.
Unavyoiona inaweza katembea spidi gani? Kwa huku.
Kwenye lami
Kwenye lami sawa inatembea, ila huku haiwezi kutoboa.
Ujanja huo umepata wapi?
Hamna hela huko. Nipo yako hamna hela.
Watu wekea hela huko. Hiyo mifuko ifanye kazi au? Mpaka yeke hela huko. Ai, kwenda Kimbiji nikatumbukiza hela chooni.
Ah?
Choo za mashimo zile.
Ukuizamia.
Wallet.
Kwa wewe hapo lazima utaizamia. Ah, sio ukifa tunakupiga picha hivyo hivyo mpumbavu. Nakubali. Kumbe huko umeme upo.
Hapa.
Umemgomea? Mbona usemi?
Hapo shika mmoja nyuma. Wengine nyuma huko. Mbele haina shida. Mbele haina shida, nyuma huko. Nyuma huko ndio shida. Mbele haina shida. Angalia hapa. Angalia huko nyuma, mhamisheni kabisa kuna kigingi hapo. Chaka na picha hapo.
Sasa naomba tutakuwa tunakwenda kwenye ibada sasa muziki, tusimame tusikie kwaya na kuomba uliyevaa kepu ambayo ilikuwa inazuia jua sasa uivue kwa heshima ya ibada.
Sije kama kikundi huku tumejipanga, wale ambao hawako kwenye mstari wabaki huko.
Padre Wigira, tunaanza ibada sasa, tuko kwenye ibada.
Angalia chini,
Sasa sogea. Sogea kwa bwana wewe
Wewe geuka.
hapo hapo.
Geuka. Shusha taratibu. Shusheni taratibu.
Taratibu.
Shusha chini ndio. Haya, angalia huko, wewe angalia huko. Basi hapa hapo.
Haya, naomba mwenye kepu, naomba tuondoe kepu sasa kwa ibada.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Haina shida. Wanne huku, wanne huku. Kwanza na nini kwanza tunaiweka baadaye hapa haiwezi sasa. Ishike hiyo alafu taratibu nyewe msisogee karibu hapo.
Sisogee tena huko. Sisogee.
Nyie shusheni chini huko. Shusheni chini, pelekeni kwa chini. Msisogee. Haya, sasa wengine warudi hapa. Rudini.
Lakini si tunafikia hata huko. Yaani hata ukivunja hata tunafikia. Panda tu hapo hapo. Alafu angalieni wengine washapiga vyombo hapo.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu mama yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, naomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Sasa tufuatua Mhashamu Baba Askofu, wewe ni mcha Mungu, karibu. Mume wa marehemu, naomba ujiandae. Watoto wa marehemu, kaka Robert, wajukuu wa marehemu, naomba mjiandae. Wadogo zake na marehemu, taratibu, pamoja na wenzao, wadogo wa marehemu, mashemeji pamoja na mawifi wa marehemu, mwakilishi wa mapadri, mwakilishi wa watawa, mwakilishi wa WAWATA, mwakilishi wa UWAMADA, UWAMAKDA, mwakilishi wa jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga, mwakilishi ya Makuburi, mwakilishi parokia ya St. Joseph, mwakilishi wa Caritas, mwakilishi wa wanakwaya, mwakilishi wa serikali ya mtaa mwongozo Makuburi. Tunaomba tusaidiane kufukia.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na katika haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Pumzike kwa amani.
Sawa, hapo ndio vizuri. Tafuata utaratibu wa mashada. Taanza na maaskofu wetu wape shada lile la msalaba wataka kwa pamoja. Alafu lile shada la baba mume marehemu liandaliwe na baba asindikizwe. Tunaomba basi tuandae lile la baba, alafu na watoto nao shada lao au mashada yao yaandaliwe. Baada ya baba basi watoto wataweka mashada yao. Anasindikizwa na mama mdogo. Okay. Basi baba, watoto wawe wamekuwa tayari. Dana, uongoze ndugu zako, father na wengine. Lile la watoto liandaliwe. Okay.
Na Father Dennis liko kwake na wengine wanala kwao ya kwao. Father Dennis. Okay, na watoto wengine wote kwa pamoja tuje, waje watoto sasa je kumpamba mama. Tupote dadana na ndugu zako wengine, tuje wote hapa. Asante. Wadogo wa marehemu, mdogo na wadogo zako wengine, na kama wana wenzi wao basi nao ndio muda wake huu. Naomba wadogo wa marehemu waje wote kwa pamoja kuweka shada la maua, alafu wote pamoja wa kiume na wa kike wa marehemu, basi waje nao walishiki la kwao. Alafu mashemeji zake, manake ndugu zake mzee Ananias, ndugu zake mzee Ananias nayo Haya, na naona kina Wigira nao anaweka ya kwao hapo. Alafu baada ya hapo wajukuu na Christina, Justina na wengine wote. Wote. Wakati huo naomba mwakilishi wa mapadri wote, Padri Nicholas Masamba, mwakilishi wa mapadri wote. Na mwakilishi wa Magda, waliniambia wana taji lao, na wale wa Magda nao wana taji lao.
Njoo wengine huku hivi. Njoo hivi. Njoo hivi.
Asante. Wakati wanaendelea kuweka hao, jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga kanda ya Gereji. Karoli Lwanga na jumuiya, na vile vile jumuiya ya Mtakatifu Martin de Porres anayosali Baba Dennis kule St. Joseph, jumuiya yao Martin de Porres. Jumuiya zote mbili hizo ziweke sasa, Karoli Lwanga na Martin de Porres kule St. Joseph. Baada ya hapo parokia ya Makuburi, parokia Makuburi kama wana taji lao na waweke mwenyekiti au mwakilishi yeyote. Baada ya hapo ndawaita parokia St. Joseph, parokia St. Joseph walete taji lao. Alafu wakati huo WAWATA wajiandae, WAWATA jimbo na WAWATA parokia, niambia wote na mataji yao yawalete haraka.
Parokia St. Joseph. Naomba walioweka wapishe ili
Parokia St. Joseph naona mwenyekiti mama ya Kongo anafanya pamoja na paroko msaidizi na viongozi na waumini wengine, naona pale katibu Lima na wengine, inapendeza. Basi pamoja nao naomba basi sasa waje WAWATA jimbo na WAWATA wa parokia ya hapa Makuburi, alafu Caritas Dar es Salaam pamoja na Pasada nao walete mataji yao. Caritas Dar es Salaam na Pasada walete mataji yao. Wanakwaya sio na taji.
Yapo mengi tu.
Basi wanakwaya aje mmoja kuwakilisha kwa niaba ya wanakwaya wote. Baada ya Caritas na Pasada basi wataweka wanakwaya. Wanakwaya. Alafu kuna kikundi cha sala ambao wanasema wanasali pamoja na Baba Dennis cha kule mjini kule. Kikundi cha sala kile cha charismatic kile. Na samahani nimesahau mwakilishi wa masista. Niliruka bahati mbaya hapa, masista niwie radhi. Sinipige. Asante. Asante sana. Baada ya wanakwaya tumpate yule kiongozi wa serikali ya mtaa au mwakilishi yoyote serikali hapa. Kikundi cha sala kishaweka tayari. Haya.
Haya, mwakilishi wa kwaya naona anaweka hapo kwaya kuu St. Joseph hapo. Afande Beatrice, nashukuru. Tuje na serikali ya mtaa. Baada ya hapo basi mataji mengine yote na wale waliokuja nayo, naona kuna mawifi hapo wa marehemu. Mawifi wa marehemu jamani, kuna taji lenu huku, mawifi wa marehemu. Serikali ya mtaa iko wapi? Haya basi mpe serikali ya mtaa. Aha. Jugo Media akihakikisha vyombo vya habari pamoja na Tumaini wote waende hapo. Basi mashada yote sasa yawekwe hapo, mashada yote sasa yawekwe hapo. Wenye maua, mawifi jamani, mawifi jamani, vipi tena mawifi?
Mimi mbona hujaniona?
Wifi hapo jamani, wifi.
Hujaniona mimi?
Nenda na huyo. Nenda.
Hebu tangaza bwana.
Mawifi haya. Wifi Imelda. Haya. Basi ni maua yote yale mengine ya kuchomeka yawekwe hapo sasa. Tumalize zoezi hilo kabla hatuja sikia neno la mwisho la familia, na tutapata baraka baadaye mwisho. Tutapata baraka mwisho kuhitimisha hapa. Wote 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 waweke. Wote waweke. Tayari tumeshamaliza. Kabla sijamkaribisha Padre Dennis aweze kutoa neno la mwisho la shukrani kwa ujumla, vile vile na kama kuna chochote ambacho pengine kinatuhusu au kituhusu atatuambia kwa niaba ya familia, alafu baadaye tutapata baraka ya mwisho kutoka kwa Baba Askofu.
Neno la mwisho ni kuwashukuru nyote, kila mmoja kwa nafasi, maombezi na muda wake. Tumemzika mama yetu, tunawatakieni kila mmoja safari njema ya kurudi nyumbani kwake. Kwa wale je, tumekuja kwa upande huu kutokea kanisani, lakini nyumbani hapa ni karibu zaidi kuliko mwendo tuliotoka kanisani. Hapa kuna bonde, ukivuka ili ukipandisha tu hapo umerudi nyumbani, kama tumezunguka hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, tunaomba baraka. Afu Wapogolo tumemaliza, sio baadaye mnaanza mambo yenu.
Tunakimbilia Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani ya Kristo.